أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tunaendelea na mfululizo wetu wa darsa kuhusu faraja na mafanikio katika maisha ya binadamu ya duniani na ya akhira. Na kwa sababu tulisimama kwa kipindi kirefu kidogo, hatuna budi kukumbusha kidogo kwamba maudhui zetu katika darsa hizi zilikuwa zinahusu nini hasa na tulifikia wapi katika mtiririko huo. Kwanza tulieleza kwamba makusudio ya faraja, ambayo kwa lugha ya Kiingereza ni happiness, kwa lugha ya Kiarabu ni saada, na makusudio ya mafanikio, kila watu wana mtazamo tofauti na wengine, lakini kwa mukhtasar tulieleza kwamba tunapozungumza kuhusu faraja na mafanikio kwa mtazamo wa Uislamu, tunakusudia kwamba hakuna mgongano baina ya mafanikio ya duniani na mafanikio ya akhira, bali Uislamu unatufunza kwamba mu'min ni yule ambaye anapata au amepata mafanikio ya hapa duniani, kwa maana ya kuishi maisha yenye faraja, yenye utulivu duniani, lakini vile vile akaipata faraja siku ya Kiyama, akaishi maisha mazuri vile vile peponi. Kwa hivyo hakuna mgongano baina ya kuishi kwa faraja na mafanikio duniani na akhira. Vyote hivi ni vya mu'min. Qul man harrama zinata Allah, tukasoma aya ya sampuli hizi kwamba mapambo ya hapa duniani wameandaliwa watu wa kwanza kabisa wale wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukazungumza kwa kirefu sana kuhusu mambo yanayomfanya mtu afanikiwe na aishi maisha ya faraja duniani na akhera, na vikwazo vinavyomzuia binadamu kufikia mafanikio. Kikwazo kikubwa ambacho tulikielezea kwa muda mrefu ni mtu kutokuwa na athiqatu bin nafsi, kutojiamini, kutokuwa na confidence, mtu kuhisi adunia, uduni, akajihisi kwamba hawezi, akajinyongesha yeye mwenyewe au akaathirika na tathmini za jamii inayomzunguka. Hupendezi, huwezi, wewe ni nani kwani? Vitu hivi vinamvunja moyo, ashindwe kuwa jasiri wa kufikia mafanikio. Haya tuliyazungumza kwa kirefu kwa darsa zaidi ya moja, lakini hatimaye tulirejea kwa Familia. Na tukasema kwamba shakhsia ya mtu na haiba yake na tabia zake hufinyangwa na kutengenezwa ndani ya familia. Familia ndio chimbuko la ile shakhsia ya mtu. Kwa hivyo tukasema kwamba ni vizuri tufahamu kwamba malezi ya wazazi ndiyo yanayokutengeneza kuwa na shakhsia hii uliokuwa nayo leo hii. Sasa kama sisi tayari tumekuwa watu wazima, tuamini kwamba tunaweza kubadilika, zile kasoro zetu tunaweza tukazifuta, lakini vile vile tusikosee kwa watoto wetu. Malezi ni elimu, malezi ni fani, lazima tuifahamu. Kama kuna ambayo yalikosewa kwa wazazi wetu, tukalelewa kwa kupigwa, kwa kukemewa, kwa hamaki, kwa chuki, haya yote haya haifai tuyarudie kwa watoto wetu. Lakini sisi tulioathirika na malezi ya sampuli hiyo, tuna nafasi kwa mujibu wa Qur'ani, tuna nafasi ya kubadilika, tuna nguvu za utashi za kuweza kubadilika. Na huu ndio mtazamo wa Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba binadamu mwenyewe akiamua kubadilika, Mungu atamsapoti katika hilo na amempa uwezo wa kubadilika. Sasa darsa yetu ya mwisho tulizungumza kuhusu matumizi ya upendo na mapenzi katika kulea. Hili tulizungumza kwa kirefu na siku ya Idi tukadokeza vile vile, na tukasema mapenzi ni haja ya binadamu. Binadamu anapenda na anapenda kupendwa, na si lazima apendwe na binadamu wenzake tu, hufurahi hata akipendwa na mnyama au akipendwa na ndege. Ni swala la kawaida na ni sehemu katika mahitajio ya binadamu kwa mujibu wa wataalamu. Lakini tukasema jipya hapa ni kule kutumia mapenzi na upendo katika kulea. Hilo ndio jipya, kwa maana mwanao hata akikosea, silaha ya upendo na mapenzi inaweza kumwathiri sana katika kumrekebisha. Yaani aone yale mapenzi yako kwake hata unapokosea, hata anapokosea yeye. Tukasema hili linaweza likawa baina ya mume na mke, baina ya kiongozi na wenye kuongozwa, baina ya rais na wananchi, baina ya meneja na wale anawaongoza. Lakini kinachotupasa hapa kutizama zaidi ni katika suala la familia na watoto. Ikiwa watoto wanafanya mambo ambayo hayamridhishi mzee, hayamridhishi Mwenyezi Mungu, mapenzi yakitumika katika kurekebisha yanaweza kuleta athari nzuri zaidi kuliko kutumia chuki na hasira katika kumrekebisha mtoto tabia. Hili tulilizungumza kwa kirefu vile vile. Sasa leo ambapo tumerudi upya sasa kuendelea na darsa zetu, lengo letu katika darsa yetu ya leo ilikuwa ni kusoma moja ya njia muafaka za kumlea mtoto. Tumeshataja mengi huku na tumezungumza mara nyingi kwamba wengi katika sisi tunadhani kulea ni kusema, kusema fanya, kusema usifanye. Na mara nyingine tukasema kwamba kupiga, kuonya kwa kupiga, mpaka ikafikia mahala Mswahili akisema nitakutia adabu, akimwambia mwanae nitakutia adabu, maana yake atampiga. Inafahamika kwamba kupiga nkutia adabu. Je, ni kweli kupiga nkutia adabu? Tuliona kwamba si kweli. Ni makosa kutumia njia ya kupiga ukadhania kwamba itamtia mtoto adabu. Sasa kabla sijataja unwani ya darasa yetu, kama tulivyozoea kawaida, tutatoa mifano na maswali. Kisha kwa mujibu wa mifano hiyo na maswali hayo tunaweza kuelewa kwamba tunataka kusoma nini leo hii. Kwa mfano, mzazi anayevuta sigara na watoto Tangu wamezaliwa wakakulia mpaka kufikia sasa wanaelewa baba yao anavuta sigara, na mara nyingine anawatuma kununua sigara, mara nyingine anatumwa kibiriti, mara nyingine anatumwa kuwasha sigara. Swali, unadhani huyu mzazi atakapomuona mwanaye yule anavuta sigara kisha akamkemea na kumkataza, italeta athari gani katika kauli yake ile? Na anapomwambia kwamba, kwa sababu mtoto hawezi kuuliza kwa nini nisivute sigara, wala hawezi kuwa na ujasiri kumwambia baba, mbona wewe unavuta, hawezi. Lakini unadhani kwamba nafsi yake haizungumzi? Nafsi yake inazungumza. Na hasa mzazi anapomwambia mtoto, we bado mdogo unavuta sigara, pale huharibu zaidi, kwa sababu kijana yule atakapoanza tu kupevuka kidogo, akifikia mahala akahisi sasa sauti imebadilika kidogo, ameanza kuwa baligh kisaikolojia, kama tutakavyoona kuzungumzia vijana waliofikia umri wa kubaleghe, kawaida kisaikolojia hutaka jamii ijue kwamba mimi sasa nimekuwa. Yaani yeye hutaka kuiambia jamii kwamba mimi sasa si mtoto tena. Na kwa kuwa baba alikuwa akimwambia vile kwamba we mtoto mdogo unavuta sigara, sasa anaamini amekuwa. Cha kwanza ni kuonesha kupitia sigara kwamba amekuwa. Kwa hivyo akitembea barabarani lazima aining'inize kwenye mkono wake, na si tu aining'inize, ule moshi na shingo ataikunja atoe moshi uonekane. Pale anaiambia jamii, mimi nimekuwa mtu mzima sasa. Ile sigara niloambiwa kwamba mimi bado mdogo, sasa ninastahili kuitumia kwa sababu nimefikia umri wa. Na atavuta zaidi ya haja yake, kwa sababu jogoo akiwa ndo ameanza kuwika, huwika saa zote, hata mchana tu. Saa 10 anawika, jioni anawika, alfajiri anawika. Anataka kuwaambia wenzake kwamba mimi tayari ni jogoo sasa. Kwa hivyo ataivuta saa zote popote kuonesha kwamba amekuwa mtu mzima. Kwa mfano, mzazi anayerejea nyumbani amelewa, siku atakapomkuta kijana wake yuko klabu anakunywa, kisha akamkemea kwamba asiwe mlevi, asinywe pombe, au akarejea nyumbani akiwa amelewa, mzazi akawa mkali, unadhani taathiri kiasi gani hilo kwa yule mtoto? Mama anayekaa akimsuka mwenzake ili hali mwanaye au watoto wao wanacheza pembeni katika mkeka ule, kisha wale wakina mama wanaosukana wakawa wanasengenya jirani, wanamsengenya mama fulani. Huyu mtoto au hawa watoto wanaocheza pembeni, unadhani wanapata nini? Na unadhani ile sifa ya kusema vibaya wenzao kwao itakuwa na nafasi gani? Haya nataka tuyafikirie tu kabla hatujajua tunataka kuzungumzia nini, na leo tutadokeza. Huu ni upande mmoja, lakini tutizame upande mwingine. Kwa mfano, pakiwa na waziri anaendesha mkutano katika ofisi yake na wale waliokuwa chini yake. Hao waliokuwa chini yake kuna Waislamu na kuna wasiokuwa Waislamu. Ukafikia muda wa swala, yule waziri akasitisha kikao, akawaambia wajumbe, ngoja kidogo ni swali, tutarejea baada ya dakika 20 tuendelee na kikao. Unadhani katika kikao kile wale wachache Waislamu waliokuwa pale ambao wengine hawaswali watapata nini katika hilo? Watajimurika vipi? Unaweza ukahisi namna gani wao watahisi kwamba waziri kasitisha kikao kwa sababu anataka kuswali, na mimi ni Muislamu, na mimi niko chini yake, na mimi siswali. Unadhani atafikiria nini? Lau kama ni meneja katika kiwanda akafanya hivyo hivyo, Na wale wafanyakazi wakajua pale ni ofisi ya meneja, kufikia muda wa sala anaingia yeye anaswali. Bali ikafikia mahala wanaambizana, meneja hayuko ofisini sasa hivi, yuko pale anaswali. Unadhani anaweza kutuma ujumbe gani kwa wale waliokuwa chini yake wanaofanya kazi katika kile kiwanda? Lakini vile vile ikiwa watoto pamoja na mama yao kabla hawajaamka wakiwa kitandani alfajiri, kila siku wanasikia sauti ya baba anasoma Qur'ani, pengine chumbani au sebleni, au anasoma dua au anasoma ziara. Wamezoea maisha yao kwamba alfajiri sauti wanaoisikia wakiwa nusu wamelala nusu wako macho, sauti wanaosikia ni ya baba yao akisoma Qur'ani. Unadhani wanapata nini? Mfano, mtoto mara kwa mara anapoamka kwenda kujisaidia, anakutana na baba yake ameketi anafanya tasbihi au amesujudu au anasoma Qur'ani. Mara kwa mara akiamka hukutana na baba yake akiwa macho ni saa 8 saa 9. Unadhani yule mtoto anapata nini? Anajenga taswira gani? Nafsi yake inazungumza nini na yeye? Sasa sawasawa ni upande chanya au upande hasi, vinaathiri nini hivi? Unapokuwa na rais wa nchi ambaye mawaziri wake wanafahamu namna gani anakula rushwa, yaani wale mawaziri wanajua zile njia za rais za kupata chochote, unadhani wao watakuwa na behavior gani? Watazungumza vipi na nafsi zao? Wao watafanya nini kuiga ile tabia ya yule kiongozi wao? Hii mifano ni mingi, na hapa tunataka kuzungumzia kwamba kujifunza kwa vitendo kuna athari kubwa sana, bali kubwa zaidi kuliko kujifunza kwa kauli. Wataalamu wa kisaikolojia wanatoa mifano. Nyie ni watu wazima, sitaki tufanye kivitendo, lakini nataka mnisikilize tu. Lakini ukiwa ni mwalimu au ukiwa ni mzazi, waeke watoto wako watano sita wadogo, alafu uwape zoezi hili. Zungumza nao, wasimulie jambo, kisha nyanyua mkono wako, waambie, mnaona mkono wangu huu? Ndio. Kila mmoja anyanyue mkono wake, kisha wote watanyanyua mkono wao. Kisha wanaambia, utizameni mkono wangu vizuri. Wote watautizama vizuri. Kisha waambie, haya, kila mmoja afanye nitakavyofanya, kila mmoja afanye nitakavyofanya na anisikilize vizuri. Afanye nitakavyofanya, anisikilize vizuri. Wakiwa tayari wote wamenyanyua mikono yao. Kisha waambie haraka, zoezi hili ningelitekeleza kwenu pia mngeona maana yake. Kisha waambie haraka, kila mmoja ashike paji lake la uso. Lakini ulipowaambia vile, wewe umeshika shavu lako. Wote 90% na watashika shavu, hawatoshika paji. Lakini wao umewataka wakusikilize vizuri na wakutizame vizuri, wafanye kile utakachokifanya. Kitakachoathiri kwao ni kitendo chako zaidi kuliko ile kauli. Kwa hiyo watajikuta ghafla wameshika shavu lao badala ya paji. Hii ni mifano wanaotoa wanasaikolojia kwamba vile vitendo vinaathiri sana kuliko kauli. Sijui katika nyie kuna ambaye amewahi kujaribu zoezi hilo, ajaribu katika namna tofauti tofauti. Tizama vocha unataka kuitia katika simu, kama unahesabu namba mbili mbili au nne nne ndio unatia, kauli yako inaweza kasema 28 72, kisha unataka kutia, lakini macho yako yameona 73, lakini mdomo wako ukasema 72. Utakachokuja kukitia ni 73 au 72. Utasema 72, lakini wakati wa kutia utavutika kuweka 73 ulioiona. Kwa hivyo kile kinachoitwa learning by observation, Kujifunza kwa kuona kina nguvu zaidi kuliko kujifunza kwa kauli. Hili ndilo lilothibitika kitaalamu, na kuna nadharia mbalimbali, sio wakati wa kuzitaja hapa ili tusirefushe darsa. Katika nadharia hizi za kijamii, mbili zina nguvu sana. Moja inaitwa conflict theory, nadharia ya mapambano, kuamini kwamba unaweza ukambadilisha mtu tabia yake kwa kutumia mabavu, nadharia ya kina Karl Marx. Kisha kuna nadharia yenye nguvu zaidi inaitwa social learning theory, nadharia ya kumfunza mtu, kumwathiri tabia kwa kumfunza. Sasa namna ya kumwathiri tabia kwa kumfunza kuna namna mbalimbali. Miongoni mwa namna hizo ni kumweleza, kumwamrisha na kumkataza, lakini yenye nguvu zaidi ni kumfunza kwa kumuonesha au kwa yeye kuona kivitendo. Hii ndiyo inayokubalika Kiislamu, inakubalika Kiqur'ani, lakini ile ya kutumia nguvu na mabavu inaweza kuwa na nafasi, lakini ni nafasi ya mwisho kabisa. Sasa mitume wametumwa, mitume wa Mwenyezi Mungu wametumwa kuwa kigezo. Ndio maana tukisema sunna maana yake ni nini? Kwa ijma'i ya Waislamu, sunna inahusisha kitendo, kwamba mtume au maasumi kwa wafuasi Ahlul Bait ameonekana akitenda, ameonekana akitenda. Na mtume hakuwa kila jambo analifundisha hatua kwa hatua, hapana, kwamba anawaweka maswahaba pale au kama hivi ninavyokaa mbele yenu nikazungumza hukumu za udhu. Mtume vitu vingi alikuwa akifundisha maswahaba kwa kuwaambia niangalieni ninavyofanya na nyinyi mfanye. Ndio akiwaambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona ninaswali. Khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu vile vitendo vyenu vya hija, amali zenu za hija, sa'i, kuzunguka kufanya sa'i ya Safa na Marwa, kuzunguka Al-Kaaba, vyote vile chukueni kwangu, tizameni ninavyofanya. Mungu anaitumia mbinu hii sana kumfundisha binadamu. Ndio maana tukasoma aya tulioisoma ya kwamba binadamu wa kwanza alipomuua binadamu mwenzake, Qabil kamuua Habili ndugu yake, ule mwili wake ukiwa mbele yake umefikia hadi sasa unaanza kutoa harufu, hajui afanye nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, faba'atha Allahu ghuraban, basi Mwenyezi Mungu akamtuma kunguru. Huyu kunguru akawa ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa Qabil. Yabhathu fil ardhi, anakwenda huku na kule akitafuta katika ardhi. Mufassiruna wanasema kunguru wawili wakapambana, mmoja akamuua mwenzake. Haya maelezo ya baadhi ya mufassirini. Lakini lengo la kutafuta na kufukua katika ardhi, Mungu anasema liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ili amuoneshe Kabili vipi atausitiri mwili wa ndugu yake. Na akaelewa lile somo na akaweza kumzika ndugu yake, lakini akajuta kwamba kwa nini ameshindwa kuwa angalau mfano wa huyu kunguru. Na hii inatuonyesha kwamba Mungu ana mafunzo mengi anatupa. Wewe kwa kadri ya imani yako ndio unaweza ukafahamu kwamba hili ni somo la Mungu, huyu ni mtume wa Mungu kwangu, huyu kiumbe hichi kinanifunza mimi nini. Sasa maimamu Ahlul Bait hivyo hivyo wametufunza kwamba tuwe ni mfano wa kivitendo kufundisha madhhabi ya Ahlul Bait. Ndio kunu duatan lana bighairi alsinatikum, kuweni wahubiri wetu, wafikishaji wetu bila kutumia ndimi zenu. Unadhani lau katika jamii pakiwepo na mtu ambaye kuna fulani anayemsema vibaya, anamsema sana vibaya, yule jamaa mtu mbaya sana, yule bwana ana roho mbaya sana, yule bwana ni bakhili sana, yule bwana ni msengenyaji sana, yule bwana akamsema yale mabaya yote, wale wanaoambiwa wakayapokea. Lakini kila anapokuja yule bwana huwa ni mkarimu, huwa na kauli nzuri, huonya wenzake kusengenya wengine. Ikawa yeye hajamjibu yule bwana kwa kumtuhumu, lakini muonekano wake ukawa ni kinyume na yale yanayosemwa. Unadhani lipi litaathiri? Ni zile kauli dhidi yake au vile vitendo vyake kinyume na zile kauli? Na hapa ndipo tunapofundishwa kwamba mu'min asiwe na kazi ya kujitetea tu, mimi siko hivyo. Yeye aonyeshe kivitendo, yeye awe mwema kivitendo, anaweza kufuta yale. Na Mungu kaahidi hilo katika Qur'an, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, Mungu anawatetea wale walioamini. Kwa hivyo vitendo vyako vinaweza kufuta yale mabaya yote yanayosemwa dhidi yako, lakini sema kwa kadri utakavyosema katika mimbar, katika vikao, lakini muonekano wako ukawa kinyume na yale unayosema, huwezi ukaathiri. Athari itakuwa ni ndogo sana, na watu wakigundua baada ya muda mfupi watakuepuka. Na mtoto vile vile unaweza kumdanganya mwanzoni, lakini kila anapokuwa ataona kasoro za mzazi. Sasa hatutaki kurefusha mazungumzo yetu ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza baada ya kusimama kwa muda mrefu. Tunataka kusema kwamba ujumbe wa leo ni mzazi kujitahidi sana kumlea mtoto kivitendo. Na wewe mwenyewe unaona kadiri unaposimama wewe katika mswala, ukaweka turba yako ukaanza kuswali, kijana wako alianza kutembea anaweza kukufuata. Unaona namna anavyoigiza ile swala. Atakuja pale, atafanya takbira, atasujudu, utamuona japokuwa hajui kwamba unasema nini, atatikisa mdomo kwa kudhani kwamba mzee hapa anatikisa tu mdomo, ataiga. Kwa hivyo haya ndiyo maisha. Inaathiri kiasi kikubwa sana. Imefikia hadi baadhi ya maulama wanasema kwamba inajuzu kufanya baadhi ya ibada mbele ya familia yako kwa lengo la kuwa wakuone wajifunze, na haiingii katika mlango wa riai, bali inaingia katika mlango wa kufunza. Sasa badala ya kusoma ile Qur'ani taratibu chumbani kwako, isome kwa sauti, uwaambie kwa sauti yako ile watoto kwamba na nyie mnatakiwa kufanya hivi. Hiyo sio riaa, bali ni sehemu katika kufunza mtoto. Kwa hivyo hili ndilo ambalo tunataka kujifunza leo hii. Mtume alisema katika kauli zake maarufu, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa familia yake, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mfano wa kivitendo, ni bora yenu kwa watu wangu, kwa familia yangu. Lakini tufahamu kwamba kinachotakiwa kwa mzazi si usanii, kuonyesha tu kwamba wewe ni mwema mbele ya watoto ili hali hauko hivyo, kwa sababu ile tabia yako halisi lazima itaibuka tu siku moja, huwezi kuificha siku zote. Kwa hivyo kufanya tabia ya usanii kuna kikomo chake, lakini ile tabia yako halisi itakupamba siku zote. Mtoto akija kuiona tabia yako halisi unaoificha wewe, atapatwa na shoko, na ile itamharibu sana mtoto. Kwa hivyo kwa darasa yetu ya leo ningependa kukomea hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟